Hakuna tukio, hakuna jambo lililoweza kuwakera na kuwakwaza sana mashabiki wa klabu ya Simba, hata wachambuzi kwa ujumla, kuanzia mwanzo wa mechi mpaka mwisho wa mechi. Bila shaka imeweza kujulikana na Kibu Dennis Prosper akionekana man of the match, ila kwa kitendo alichofanyiwa na refari Ramadhani Kayoko, bila shaka inaweza kafikia hatua mpaka ukaamua kumtukana Ramadhani Kayoko, na ndio maana katika rejea na marejeo ya picha hata Ahmed Ally bila shaka katika jambo lililomkwaza na imefikia hatua mpaka anaona kabisa kwamba bila shaka ukweli umeweza kuonekana, Ramadhani Kayoko ni mshabiki wa klabu ya Yanga. Ni lazima tukubali kwa hiki kilichotokea, na kama kitaendelea kujirudia, basi klabu ya Yanga itaendelea kuchukua ubingwa miaka na miaka, kwa sababu ni lazima tuelewe kabisa kwamba mechi imechezwa vizuri sana na waliotawala mchezo walikuwa ni klabu ya Simba, ila kwa mapenzi ya Ramadhan Kayoko kwenda kwa klabu ya Wananchi imefikia hatua kabisa mpaka wachezaji wa klabu ya Simba wanachezewa faulo mbaya na pia wamekuwa wakibebwa kabisa klabu ya Yanga, mpaka inafikia hatua mashabiki wa Simba morali na ile hamasa inapotea kutokana na kile kinachofanywa na kutolewa mchezoni na Ramadhan Kayoko ambaye ni refa wa dabi hiyo iliweza kufanyika tarehe 19 mwezi wa 10. Ila kwa Ahmed Ally katika nukuu yake ni kwamba ameweza kuona kwamba refa Ramadhani Kayoko ndo amestahili kupata adhabu na shirikisho la mpira miguu wa TFF, Tanzania Football Federation, ambao wana haki kabisa ya kuangalia na kuchunguza matokeo jinsi yalivyotokea na mpaka kilichoweza kuwatokea klabu ya Simba. Hii nimeweza kuonekana dhahiri bila upinzani, wazi wazi, live bila chenga. Ramadhani Kayoko ni mshabiki wa klabu ya Wananchi.